Siku ya tarehe 8 mwezi wa 11 itakuwa siku ya Jumapili. Tarehe 8 mwezi wa 11, iandike hiyo pembeni. Siku ya Jumapili tutakuwa tuna matukio mawili au matatu hapa kituoni kwangu mimi kwa Shariff Said John Dua Center hapa Sinza Mori, mtaa wa Mbogo, nyumba namba 7. Tutakuwa tuna tukio la kwanza la kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam, lakini pia tukio la pili tutakuwa na tukio la kutanawar na nuru ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutafanya dua kubwa kabisa hapa kwa ajili ya kuondosha vifungo na kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu atie nuru katika miili yetu, atie nuru katika maisha yetu, riziki zetu na biashara zetu. Lakini pia kutakuwa kuna zawadi maalum itakayotolewa ama dawa maalum itakayotolewa siku ya tarehe 8 mwezi wa 11. Lengo la hiyo zawadi ni kwenda kuitumia na kufungua sasa hivi vifungo ambavyo vimekuwa vikituhangaisha kwa miaka na miaka na miaka. Na wallahi wabillahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hiki ni kitu ambacho hakijapata kutokea, sijawahi kukifanya katika historia yangu nzima ya tiba, hakijapata kutokea. Hebu tushiriki pamoja. Siku hiyo tutaruka live. Siku hiyo ya Jumapili tutaruka live. Kuna namba za simu hapo za ofisi yetu. Hebu piga simu upewe utaratibu wa namna ya kushiriki na namna gani na wewe unaweza ukajipatia hiyo zawadi. Unatakiwa uipate siku 3 kabla ya tarehe 8. Kwa wale waliopo Dar es Salaam, njooni kituoni, njooni ofisini. Wale waliopo mikoani, hizo ni namba zetu za simu, wala msiwe na shaka nazo. Upo nje ya nchi, kuna namba ya WhatsApp hapo inapita, wala usiwe na shaka nayo. Piga simu, uliza upate utaratibu wa namna gani ambavyo wewe unaweza ukajipatia hiyo zawadi ambayo itatoka siku ya tarehe 8, ambayo lengo na madhumuni ni kwenda kufungua vifungo. Kinyume na hivyo, kama tukiendelea kuishi na vifungo katika miili yetu, basi kinachotokea ni kwamba tutaendelea kutibiwa kila siku lakini hatutopona. Tutaendelea kutumia dawa kila siku lakini hatutopona. Kwa nini? Kwa sababu bado hatujafungua vifungo vinavyotufunga katika miili yetu na katika biashara zetu. Piga simu kwenye hizo namba, tufuatilie katika peji zetu za YouTube, peji zetu za Instagram, peji zetu za Facebook. Piga simu upewe mwongozo na maelekezo kamili kabisa, kwa sababu hili sio jambo la kukosa. Mwarifu na mwenzio na mwenzio, tushiriki pamoja ili tuweze kupata faida na mafundisho ya Bwana wetu Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie uhai, Mwenyezi Mungu atujalie taufiki, Mwenyezi Mungu atujalie afya njema ya kuweza kuifika hiyo tarehe 8 ili tuweze kustafidi na kubadilisha maisha yetu for the betterment. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.